Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza aina 5 ya mapishi ya mboga za majani. Naomba utazame ili uweze kuelimika kutokana na mapishi mbalimbali, na kwa kuanza tutaenda kuanza na pishi letu la kwanza na tamati tutamaliza na pishi la tano.
Namna ya kupika chainizi. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kuonyesha chainizi. Hiyo ndo chainizi ni laini sana, unaweza ukapika na miti yake, lakini mimi niliamua kuiondoa kwa sababu zangu maalum, lakini unaweza ukapika na miti yake, ni laini sana. Na baada hapo utaenda kukata kiasi we mwenyewe unachopenda, kama ni ndogo ndogo ama kubwa kubwa. Tayari chainizi yetu tumeshaikata, na baada hapo tutatumia pilipili hoho ambao pia tutakata kwa urefu refu. Hii sio lazima, unaweza ukatumia ama usitumie. Bila kusahau kitunguu maji, unaweza ukatumia vingi upendavyo, lakini mimi hapa nilitumia kitunguu kimoja, na pia karoti ambayo tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau nyanya mbili ambazo pia nitapasua katikati na pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Baada hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari kwa tumeshakatakata. Na baada hapo nitavikaanga tu kidogo, sitataka viungulie, na baada hapo tutaenda kuweka karoti ambayo tayari kwa tumeshaikwangua. Na tutaenda kuchanganya karoti hii, na penda kukumbusha kama bado haujasubscribe, naomba usubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi ambavyo vinatoka katika YouTube channel hii. Baada hapo tutaenda kuweka pilipili hoho kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kuchanganya ili uweze kuchanganyikana vizuri. Baada hapo tutaenda kuweka nyanya mbili ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi, na pia na zenyewe tutaenda kuchanganya bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha. Unaweza kuweka kiasi mwenyewe unachopenda. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Bila kusahau karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, au unaweza kuweka viwili kulingana na wingi wa mboga yako. Hii inafanya mchuzi kuwa mzito na mboga zetu kuwa na ladha zaidi. Baada hapo tuende kuweka chainizi ambazo tayari kwa tumeshazikatakata na tumezisafisha. Hakikisha chainizi zako ni safi, kwani mara nyingi zinakuwa na udongo ama mchanga mchanga, kwa hakikisha unasafisha vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina, mahali unakotokea na sehemu gani unakotazama kutoka. Andika hapo chini jina ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina pia wote ambao mnafuatilia na wote mlio comment hapo chini. Baada ya hapo nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii nazi ni ya dukani, kwa huna budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana, uweze kushika pande zote. Na baada hapo tutaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu, utakuja uniambie. Nenda ukajaribu afu rudi comment hapo chini kwenye comment. Ni tamu sana. Hata kama ulikuwa hauli chainizi, kuanzia leo ukijaribu pishi hili utaanza kuila. Ni pishi tamu sana ambalo halikinai mtu. Baada hapo nitaenda kufunika, nitapika tu kwa dakika moja. Sitataka mboga zangu ziive sana, nitataka ziwe mbichi mbichi. Tayari mboga zetu zimeshaiva. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, bila kukusahau wewe unatazama video hii. Asante sana. Pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life.
Baada ya kumaliza pishi la kwanza, na sasa tunaenda kuingia pishi la pili ambalo tena unatakiwa kuangalia ili uelimike.
Na kupika cabbage tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tuna kabeji moja, lakini nitaenda kupika nusu na nitaenda kuikatakata.
Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Hebu niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video inayofuata. Kwa kwanza pishi letu tutaenda kutumia pilipili hoho moja ambayo pia nitaenda kuikata kwa urefu refu, bila kusahau karoti moja ambayo pia nitaenda kuikata kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia tutatumia kitunguu maji, unaweza kutumia viwili, kimoja, ni wewe mwenyewe kadri utakavyopenda. Baada ya hapo pia tutatumia nyanya moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada ya hapo pia nitaenda kuweka karoti ambazo tayari kwa tumeshakatakata. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Na pia tutaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari kwa tumeshaiandaa. Baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja ama nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, kiasi tu, hii sio lazima. Kama una nyanya za kutosha unaweza kutumia tu nyanya. Na baada hapo pia nitaenda kuchanganya mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Lengo langu sio viungo vyangu viive sana, hapana. Nataka tu vinywee. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambayo tayari kwa tumeshaikongua, nyanya moja. Nitaenda pia kuichanganya ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo pia nitaenda kuweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, lakini hii unaweza ukatumia ama usitumie, sio lazima, na pia inaleta tu muonekano mzuri kwenye cabbage. Baada ya hapo nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka viwili kulingana na karanga zako. Hii inasaidia kumchuzi kuwa mzito. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha ili tuweze kupata ladha nzuri kwenye kabeji yetu. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii inafanya mchuzi kuwa mzito. Na baada hapo pia nitaenda kuweka kabeji ambazo tayari nilikuwa nimesha zikatakata. Nitaenda kuzichanganya vizuri ili ziweze kuchanganyikana, na baada ya kuchanganya nitaenda kufunika na nitapika ndani ya dakika 2 tu. Sitataka ziive sana, nitataka tu ziwe crunch crunch hivyo. Na hii ni baada ya kufunika na kupika kwa dakika 2 kama jinsi unavyoona. Tayari pishi letu liko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu sana. Pia usiache kucomment, kulike na kushare. Na pia usiache kuandika hapo chini unapikaje kabeji nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya cabbage. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hiyo unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life bila kukusahau wewe. Asante sana unayetazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Asante sana na usiache kutufuatilia.
Na baada ya kumaliza pishi la pili, na kwa sasa tunaenda kuingia pishi la tatu ambalo pia unatakiwa kuangalia ili uweze kuelimika zaidi. Namna kupika jani la boga lenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tayari nilikuwa nimeshachambua jani langu la boga, na baada hapo nitaenda kulikatakata kama jinsi unavyoona. Unaweza kukata tu kwa kiasi unachopenda we mwenyewe. Utakata tu we mwenyewe unavyopenda.
ambayo utaona ni nzuri kwako na staili nzuri. Baada ya kukata kama jinsi unavyoona, nitaenda kutumia pilipili hoho moja ambayo pia nitaikata kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Na baada hapo tutumia kitunguu, unaweza ukatumia vitunguu vingi upendavyo ama kimoja, ila mimi kwa hapa nilitumia kimoja. Baada hapo nitaenda kupasua nyanya katikati na nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau karoti moja ambayo pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari tumesha vikatakata. Baada hapo nitavikaanga kaanga, sintataka viungulie wala sintataka viwe vya rangi ya kahawia. Nitaenda kuongeza karoti ambayo tayari tumesha ikwangua na bila kusahau pilipili hoho. Baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima guys, unaweza ukaweka ama usiweke. Pia hata pilipili hoho sio lazima, unaweza ukaamua uweke ama usiweke. Na nyanya ambayo tulikuwa tumeshakuangua kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri na bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha, karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii inanogeza mboga zetu na kuzifanya zinakuwa tamu na nzuri. Tenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo tutaenda kuweka mboga za majani ambazo ni jani letu la boga tulikuwa tumeshaliandaa, tumesafisha, kuchambua pamoja na kukatakata. Na nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Hakikisha unachanganya jani lako la boga linachanganyikana vizuri kabla haujalifunika, kwa sababu kuogopa kutokungulia. Ukifunika kabla haujageuza inaweza ikaungulia viungo, kwani tumeshaweka karanga ni nzito. Baada hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Hii pia ni kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye mboga zetu. Nitaenda kuchanganya kwa sababu hii nazi ni ya dukani, kwa hivyo sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Ningependa kujua unapikaje jani la boga nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya jani la boga. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2 na tayari itakuwa imeshaiva kama jinsi unavyoona. Japo maji yamepungua, lakini kama ukihitaji supu unaweza ukaongeza maji kwa ajili ya kula wewe mwenyewe unavyopenda. Kama jinsi unavyoona jani la boga letu tayari. Kama ungependa supu unaweza ukaweka. Mboga za majani pia unaweza ukaweka supu kama jinsi unavyoona. Mimi niliona imekauka sana ndio maana nikaweka supu. Usiache kucomment hapo chini, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili na pia mapishi mbalimbali. Nilifunika tu kwa dakika kadhaa ikawa imechanganyikana na viungo vyangu pamoja na mboga, ile maji niliyoweka ili iwe supu. Pishi hili ni tamu sana na usiache kujaribu. Tafadhali naomba ujaribu afu rudi comment hapo chini. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, usiache kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika YouTube channel hii, katika video unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kuelimika zaidi, na pia usiache kushare na marafiki zako na ndugu zako ili uweze kujifunza mapishi mbalimbali. Baada ya kumaliza pishi la tatu, tunaingia pishi la nne ambalo pia utaenda kuelimika. Tazama mpaka mwisho.
Namna kupika mboga za majani aina ya saro. Saro sio sukuma, lakini nataka kufanana na sukuma. Yenyewe utofauti wake ni kwamba saro inakuwa ni ngumu na sukuma inakuwa ni laini. Na saro haina majani mapana sana, lakini sukuma ina majani mapana sana. Na kwa kwanza pishi letu tutaenda kuanza kwa kukata pilipili hoho moja ya kijani kama jinsi unavyoona. Tahakikisha tunakata kwa urefu urefu vizuri. Na pia nitaenda kutumia kitunguu maji kimoja, au unaweza ukatumia zaidi kulingana tu mwenyewe unavyopenda. Na pia tutaenda kukata tu kawaida. Na baada ya hapo pia nitaenda kutumia nyanya moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau karoti moja pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali.
Tayari zilikuwa zimeshakatwa mboga zangu na nitaenda kuweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari ilikuwa tumeshavikatakata kama jinsi unavyoona. Na vitunguu vyangu sitataka viungulie, nitataka tuvinywee kidogo, na nitaenda kuweka karoti ambayo tayari tumeshaikwangua, au unaweza ukakata vitu vyote kwa wakati mmoja guys, hamna shida yoyote. Na pia nitaenda kuweka pilipili hoho, hii ni kwa sababu tu nitaka tu nikuonyeshe kitu gani kinawekwa na kingine kinafuata. Hivyo pilipili hoho sio lazima pia. Nitaenda kutumia tomato paste na yenyewe sio lazima, kama unao unaweza kutumia ama usitumie. Tu kidogo, kijiko, nusu kijiko cha chakula, kwa hatuhitaji nyingi sana. Bila kusahau karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii ni lazima kwa sababu inaleta ladha ya mboga yetu inakuwa tamu sana. Kwa hiyo huna budi kutumia karanga za kusaga, ni tamu sana kwa mboga. Pia tutaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha na pia nyanya ambazo tayari tumesha kuangua. Kama jinsi unavyoona, nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana. Tayari vitu vyote nishaweka hapo. Na tutaenda kuweka mboga zetu za majani. Ukipika pishi hili mboga zako zinakuwa tamu sana. Nitaenda kuweka kidogo kidogo ili niweze kuchanganya kulingana na kiasi, kwa sababu naona mboga zangu zilikuwa nyingi kuliko viungo, kwa nitaenda kuweka kidogo kidogo hivyo. Taendelea kuchanganya. Ningependa kujua unapikaje mboga za majani nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la mboga za majani, na pia utuandikie na namna unavyopika tuweze kujifunza pia staili mbalimbali za mapishi ya mboga za majani. Nitaendelea kuchanganya hivyo kidogo kidogo, na baada hapo nitaendelea kuchanganya. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Bila kusahau kuandika hapo chini mahali unakotokea, jina lako na mahali unakotokea kokote kule duniani, ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Baada ya mboga zangu kuchanganya vizuri, nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa ajili ya kunogeza na kuleta ladha nzuri sana katika mboga kama jinsi unavyoona. Sijafunika, nilikuwa nachanganya tu kama jinsi unavyoona. Kwa sababu nimesema mboga hizi ni ngumu kidogo, kwa itabidi tu tufunike pia tupike. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika ndani ya dakika moja tu ama mbili kulingana na wingi wa mboga zako. Nitaenda kufunua kama jinsi unavyoona. Mboga zetu ziko tayari sana. Na kama unaona maji yamepungua sana na ulikuwa unahitaji supu, unaweza ukaongeza kidogo, sio mbaya. Usiache kucomment hapo chini, kulike, kushare na kusubscribe. Na pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jeusi, jekundu wanabadilishaga limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuleta vipindi mbalimbali vya mapishi. Pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, asanteni sana, na kwa wale wote ambao mmekuwa mkiendelea kutazama video za Mapishi Food Life, asanteni sana, na bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana kwa kutazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kuelimika kupitia mapishi. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii.
Baada ya pishi la nne, na sasa tunaenda kufunga tamati na pishi la tano ambalo pia utaenda kuelimika zaidi. Funza namna kupika mchicha wenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Kwa kuanza pishi hili, tutaenda kuanza kwa kusafisha mchicha ambao tayari nilikuwa nimeuchambua. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Tayari mchicha wangu uko tayari, sijaukatakata. Na baada hapo nitaenda kupasua karoti katikati na pia nitaenda kuikatakata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Unaweza ukakata vyovyote vile wewe upendavyo, ila mimi nikaona staili hii itakuwa ni nzuri sana. Pia nitaenda kukata pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona, bila kusahau kitunguu maji kimoja, au unaweza ukatumia zaidi.
Nyanya moja nitapasua katikati na nitaenda kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitaenda mimina mafuta jikoni na nitaweka vitunguu kwenye sufuria pamoja na mafuta. Nitaenda kuanza kukaanga. Pia nitaweka karoti ambazo nilikuwa nimeshazikatakata na pia nitaendelea kukaanga. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Bila kusahau pilipili hoho tutaenda kuweka pia kwa ajili ya kuanza kupika, na baada hapo tutaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Bila kusahau nyanya ambazo tulikuwa tumeshazikwangua kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri. Baada hapo nitaenda kunyunyizia chumvi kwa ajili ya ladha kiasi, bila kusahau karanga za kusaga zinaleta ladha nzuri na zinafanya mchuzi kuwa mzito. Nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu. Karanga za kusaga ni kijiko kimoja cha chakula. Na baada hapo tutaenda kuweka mchicha ambao tulikuwa tumeshauchambua, usafisha pamoja na kuuandaa. Kama jinsi unavyoona, utahakikisha unaweka mchicha na kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Nitaendelea kuchanganya mchicha wangu mpaka pale utakapochanganyikana bila kufunika, na baada hapo nitaenda kuweka kijiko kimoja cha nazi kwa ajili ya kunogeza, kufanya ladha ya mchicha kuwa nzuri zaidi. Na hii nazi ni ya dukani, kwa hivyo sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana zaidi. Tena kuchanganya vizuri nazi, kwani usipochanganya vizuri itabaki upande mmoja. Ningependa kujua unapikaje mchicha nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la mchicha. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina, mahali mnakotokea pamoja, ili tuweze kusambaza upendo. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria, nitapika kwa dakika 2 ama dakika 1 kulingana na wingi wa mchicha wako. Kama jinsi unavyoona tayari mchicha wetu uko tayari. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Naomba ujaribu afu rudi hapo chini comment. Ujaribu kama jinsi nilivyopika. Utaona matokeo mazuri sana. Na pia usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili la mchicha na mapishi mengine mengineyo. Kama jinsi unavyoona hili pishi ni tamu sana, na hata kama ulikuwa hauli mchicha, kwanza leo utaanza kula kupitia pishi hili, naomba ukajaribu. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, bila kukusahau wewe unatazama video hii. Asante sana, kwa heri na tukutane katika pishi lijalo. Asante.